Vituo shikizi ni vituo vinavyotumika kufundisha wanafunzi wa elimu ya awali hadi darasa la pili wanaokaa mbali na shule mama. Wanafunzi hawa wanapofika darasa la tatu huendelea na masomo yao kwenye shule mama. Nchini Tanzania kuna vituo shikizi 1155 na kati ya hivyo 970 vina wanafunzi kuanzia 20 mpaka 400.
Hivi kweli kama Watanzania ambao tumepata uhuru zaidi ya miaka 60 iliyopita, haiwezekani watoto wetu wakasoma katika mazingira kama haya? Madarasa yenyewe ya miti. Serikali iko wapi?
Hatimaye Rais Samia Suluhu Hassan akaamua kuandika historia ambapo kwa mara ya kwanza serikali yake ilitoa shilingi bilioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 3000 kwenye vituo shikizi 970.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuondolea changamoto ambazo zilikuwepo kwenye shule shikizi.
Haya ni mafanikio makubwa katika sekta ya elimu, na hakika vilindi vya mioyo ya Watanzania na wadau wa elimu vimejawa na shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kipaumbele katika eneo hili lililosahaulika kwa muda mrefu.
Kitongoji hiki kilikuwa na mazingira magumu, watoto wetu kwenda shule, mabonde mengi mpaka pale mpakani mlivyokuwa mnaona wanaanza kutujengea daraja, maji mpaka ya shingo. Kwa hiyo mpaka sasa tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia darasa moja hilo, kutuletea miangalaya mpakani, lakini tulikuwa na shida kubwa. Sisi tunamshukuru sana.
Wakati ninasoma kwenye darasa lile baya, ukinyesha mvua tunaloa, tunavujiwa. Ndio tulipofika darasa la tatu tukaenda na mtungi. Ikiwa masika kuvuka maji shida, mpaka tuvushwe na wazazi. Tunamshukuru sana Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea madarasa mengine.
Tunashukuru kututoa katika hali ngumu sana. Tumetoka kwenye hali ngumu, kwenye mabanda ya manyasi na kufika katika hali tuliyokuwa nayo. Watoto wanatoka kilomita 10 kufuata shule ilipo. Sasa hivi kuna kilomita 4 tu. Kiukweli kuna furaha kubwa.
Samia akiahidi anatekeleza. Kazi iendelee.